Dulla Makabila ameachia wimbo unaitwa Furahi. Good Master ndo ameuproduce huo wimbo, na huko ndani amemsema sana ZAYLISA, lakini pia amemsema sana Manara kwa sababu ni diss track. Dulla akatoa singeli diss track kwenda kwa ZAYLISA na Manara. Sasa Manara amempa onyo kali, anamtishia actually, hivi ni vitisho bana, kwamba yeye amelianzisha yeye atamaliza, kwamba yeye ameanzisha. Manara anasema ana meseji zake, ana video zake kama 10 hivi, lakini pia ana meseji zake nyingine pia ambazo anamsumbua na kulialia ZAYLISA. Sasa yeye anataka kutrend, amesema watampa hiyo trend anayohitaji kwa sababu ameanzisha, yeye atamaliza. Na Dulla ndo aliposti, si mimi, ni Dulla amepost DM ya Haji Manara akiwa anamwambia hivyo, alafu akasema jamani, sasa kwani wimbo wangu una ubaya gani? Mbona anatishiwa maisha huku? Dulla ndo ametoa hizo chats zake na Manara. Huko juu inaonyesha kama walichat kitu kingine. Alafu Dulla akaandika, kwani wimbo wangu una shida gani jamani? Mbona anatishiwa maisha sasa? Dulla anasema Manara anamtishia maisha. Karibu. Hii ndo hii trending bana, chochote ambacho kinaendelea mtandaoni mimi nakuja kukupatia kinachoendelea kuhusiana na entertainment. Niko na Mtash Motors, wao wanakuambia miliki gari ya ndoto yako. Wacheck saa hii kupitia namba 0717 712 221. Instagram wanafahamika kama Mtashi_Motors. Niko nao hapa. Sasa kama nilivyokuambia kwamba niko na DM ya Haji Manara hapa kwenda kwa Dulla Makabila ambayo si nzuri, na hii ni ya jana. Ni ya jana saa fulani hivi usiku, kama ndo unaingia fulani hivi, ndo jana amemtumia Haji Manara, amemtumia Dulla Makabila. Sasa DM inasomeka hivi kabisa, ni akaunti ya Haji hapo juu, ina kitiki cha blue verified, Haji S Manara. Hapa chini kuna message ambayo inamalizikia, ambayo Dulla ndo inaonyesha amemtumia Haji Manara. Imeandikwa, hiyo imekata njiani, hii ndo imeenda mpaka kwenye maana ya wimbo. Nafikiri kwenye ile teaser, nafikiri Haji kuna kitu alimwambia kwa juu kule. So Dulla inaonyesha alijielezea kwa Haji akamwambia hiyo imekata njiani, hii ndo imeenda mpaka kwenye maana ya wimbo. Sasa hii namba ni namba ya nani? Ngoja niangalie. 96 mwisho. Ngoja niangalie namba ya Dulla kama ni namba ya Dulla ambayo wote tunayo au ni namba ya mtu mwingine. Alafu kama ni yake, mbona yeye mwenyewe ndo kaipost? Haogopi kusumbuliwa na macrush kwa sababu kuna watu. Dulla Makabila is hiyo ya manager. Dulla Makabila, where are you, where are you my brother? Sio yake, sio ya Dulla hiyo. Ya Dulla inaishia 30. Hii inaishia 76, kitu kama hicho. Yeah. So Dulla ameposti screenshot ya hii namba ambayo I mean Manara ndo ameposti hiyo namba ambayo ilikuwa inamsumbua Dulla. Sijui tujaribu kuipiga hii tujue ni ya nani. Manara ameposti hiyo video, ame capture, I mean picture ame capture, alafu akaandika, umeanza mimi nakuja kumaliza. Hii video yako ya kujiliza itakuwa gumzo na usije kunilaumu. Na ninazo 10 na meseji zako zote, kaa ukijua umemchokoza, anasema umemchokoza gwiji wa hizi kazi. Usije baadaye kutafuta huruma. Umemtukana na kutaka kumdhalilisha mtu mwenye silaha zako kibao na akakuhifadhia siku zote. Anasema sasa kwa kuwa unataka kiki na trending utapata hasa. Alafu akaweka emoji ya crazy love. Alafu akaandika usiku mwema na jiandae kisaikolojia. Akamaliza kwa kucheka. Sasa Dulla alivyoiposti hii akaja kuandika, kwani wimbo wangu una shida gani jamani? Mbona anatishiwa maisha sasa? Akaweka emoji za kuuliza, alafu akamaliza kwa kuandika furahi, gusa link hapo juu. Nimeona comments za watu wengi. Nimeona comment ya mume wa Nandy, Billnass amesema kuna ulingo hapa mtaani kwangu na mabondia anasema na mabondia wa mapambano ya Utangulizi pia wapo, akacheka alafu akasema tupeni tarehe. Mchekeshaji Said anasema no, huyu ni Edlud Samuel anasema ehelelo utako ba. Hii anaandika rudia mara tatu. Actually tunasemaga kwetu Mbeya. Home sweet home, so unarudia mara tatu. Ehelelo utako ba. Ehelelo. He's crazy yo. Nimeona comment ya nani mkali wenu na yeye anasema ndo zake kutishia. Okay, tufanye hivi. Nianze na hii ya nani? Wait. Nianze na hii hapa. Nimekupa ya Billnass, nikakupa ya Eliud Samuel, right? Alafu nakupa na hii hapa ya dadi ya Said Said. Yeah, Said Said yeye anasema anatuchokoza na wanagauni la umeme, tutapigisha shoti. Huyu ni mchekeshaji kutoka Chekatu if I'm not mistaken. Alafu mkali wenu anasema ndo zake kutishia watu amani. Alafu akacheka anasema hakuna lolote ila piganeni kama vipi, Lefa awe Mingo, alafu wabeba mabango ya round wawe Rushaina na wenzake. Ala utani huyu. So yeah, huyu Dulla Makabila anajaribu kutuambia kwamba kimenuka, so poa, ni kubaya huko Buda. Haji anatishia maisha. Na huku yeye mwenyewe anaona kabisa wimbo hauna tatizo lolote, lakini ukiusikiliza wimbo hata kama ni wewe uko kwenye nafasi ya Haji Manara, huwezi kusema ukae kimya usifanye chochote. Lazima utafanya chochote kitu, kwa sababu hii you know, inakuwa kama unaruhusu mtu amdharau mtu wako uliye naye. Na unajua nafasi ya ex kwenye mahusiano ni ndogo, lakini ni kubwa, kwa sababu ex anaweza kuwa tatizo kwenye mahusiano yenu au akawa baraka kwenye mahusiano yenu, kama tu mkipata ex ambaye anaelewa kwamba kuna maisha ya mapenzi kuisha na kumove on. So akikubali kumove on, that's favorite ex. Lakini akikataa kumove on na akabaki ana nini, analazimisha mambo kama ambavyo ma ex wengi wanalazimisha, wanafanya, inakuwa ni ngumu sana kuwa na amani kwenye mahusiano yako, kwa sababu tu atakuwepo yeye ambaye siku zote hataki kuona zuri lenu, siku zote hataki kuona mme move. Sijui unanielewa, lakini anyways, kwa Dulla na Haji nafikiri ni wakati tu. Kama Dulla amepanic ni mambo ya muda tu, itafika time atagundua kwamba muda wake umeisha, huu ni muda wa mtu mwingine, so ataacha hayo mambo yapite kwa sababu yana nafasi ya kupita. Anyways, una lolote, you know where to drop your comment. Lakini Dulla anasema anatishiwa maisha kwa nini? Drop it. Bye bye.